Ndugu waandishi wa habari, tumewaita leo hapa, tuna mambo mawili matatu ya kuzungumza juu ya amani ya nchi yetu, lakini hasa kwenye kipindi hiki ambako tunaelekea kwenye uchaguzi wa taifa letu. Jambo la kwanza, chama cha Chadema juzi walitutaja kwamba tuwe sehemu ya maandamano tarehe 24. Sisi machinga kwenye kundi letu, lakini wakatajwa ndugu zetu ambao huwaga tunaamini kwamba sisi baba mmoja mama mmoja bodaboda na ndugu zetu wenye ulemavu. Sasa sisi kama machinga tumejitokeza hadharani kwanza kukataa kata kata maandamano ambayo yatafanyika na kikundi chochote na taasisi yoyote. Maandamano hayo kama yapo kinyume na utaratibu na sheria za nchi yetu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wafanyabiashara wote machinga, tunapoamka asubuhi, sisi kazi yetu ni moja tu, kutafuta riziki, kuhakikisha kwamba tunatoka hapa tulipo, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kuelekea kwenda kuwa walipa kodi wa baadaye. Kwa hiyo muda wa kufanya maandamano sisi kama wafanyabiashara wadogo hatuna, na kila siku tunapoamka sisi kazi yetu ni kutafuta riziki. Lakini swala la pili, tumesikia kwamba kuna baadhi ya maeneo yetu ambayo tunafanyia biashara watakuja kufanya mikutano. Sisi tuombe jeshi la polisi, kama wamewaruhusu wao kufanya mikutano yao, basi watafute maeneo ya wazi waende wakafanye hiyo mikutano yao, lakini sio sehemu zetu za kufanyia biashara. Tumesikia wanasema watakuja Kariakoo kufanya mkutano. Sisi tunasema tunawaomba mamlaka wawatafutie maeneo ya kuenda kufanyia mikutano. Na katika hili sisi tuwaombe jeshi la polisi, lakini na mkuu wetu wa nchi. Nchi yetu ni ya amani. Sisi tunatamani tuendelee kufanya shughuli zetu zile za kila siku ili tuweze kukuza uchumi wa nchi yetu. Lakini pia tuwaombe na hao ambao wamefika mahala sasa wamekuwa wakitutaja kwa jina, sasa hatujajua uzuri wa sisi wa kesho kutwa kutuelekeza kwenye hayo maandamano. Na wakati kipindi cha nyuma kuna mwanachadema mmoja alishasema bodaboda ni laana. Sasa huu uzuri wa leo ili twende tukawasapoti, hatujajua unatoka wapi. Kwa hiyo tuwaombe sana, kwa sababu sisi tunaamini Mheshimiwa Rais ametoa njia nzuri za mazungumzo, ana maliziano. Kwa hiyo waende wamfuate Mheshimiwa Rais wakazungumze naye ili waliziane kuliko kutuweka sisi barabarani. Na nataka niwaambie waandishi wa habari, sisi machinga na bodaboda maisha yetu ni barabarani. Kwa hiyo leo serikali ikisema inafunga hizo barabara, maana yake tunaenda kupoteza riziki zetu kwa wakati huo. Kwa hiyo sisi bodaboda na machinga pamoja na ndugu zetu wenye ulemavu hatuko tayari kufanya maandamano kama wao walivyotutaja, na sisi tunawataja kwamba hatuko tayari kufanya maandamano, hatuko tayari kuungana nao. Kama wako tayari waende wakafanye mazungumzo na mamlaka ili waweze kufanya siasa zao hizo ambazo wao wanaamini zinaweza zikatoa hapo walipo kuelekea sehemu nyingine.
Madereva usafirishaji tulishakuwa tuna shida hapa ya kuingia mjini, tulipata tabu sana, lakini hatujawahi kuona hata siku moja kwamba hicho chama ambacho kinatuhitaji leo na kuona umuhimu wetu tukaweza tukashirikiana nacho. Lakini leo tumepewa uhuru wetu mkubwa, tunafanya kazi mahala popote, tunaweka vituo mahala popote na tunabeba abiria kuelekea naye mahala popote. Kwa hiyo tuseme tu kwa kupitia tangazo lao la makao wao mwenyekiti kwamba kusema sisi waendesha bodaboda na bajaji tuhusike katika hayo maandamano. Moja, sisi na kuwataka madereva wangu wote wa mkoa wa Dar es Salaam na hata wa nchi nzima hatutahusika katika swala hilo la maandamano ya siku ya tarehe 24. Lakini lingine lazima lieleweke, Mheshimiwa Rais alishatoa maliziano ya kisiasa. Kwa hiyo kama wao wana mambo yao ya kisiasa, wakutane na Mheshimiwa Rais, waweze wakae, wajadiliane, mwisho wa siku tuweze kuishi. Kwa sababu naamini na tunaamini na tunatumaini kwamba nchi yetu ni nchi ya amani, nchi yetu ni nchi ya uhuru. Kwa hiyo leo hii tuna watoto wetu wako mashuleni, tuna wazee wetu tumewacha majumbani, tuna mama zetu ambao wazee, tuna wake zetu ambao wanafanya biashara mbalimbali.
Sasa leo tutakapokwenda katika maandamano na uvunjifu wa amani wa nchi yetu, ili jambo kwetu litakuwa sio sahihi.
Kutokana na hayo ambayo yanazungumzwa na chama husika kwamba sisi tuwe mstari wa mbele kwa kushirikiana nao kufanya maandamano, kwa kweli sisi kama sisi walemavu hatuna mpango wa kushirikiana masuala kama hayo. Kwanza tunatambua jinsi maandamano yalivyo na athari zake, lakini sisi kwenye kuandamana nao sisi hatupo. Ndugu waandishi wa habari, nawahakikishia kwamba sisi walemavu sio walemavu wa zamani walivyokuwa tukichukulia. Mlemavu jinsi alivyo, kwa kweli anahitaji amani popote pale anapohitaji kwenda. Leo hii tunafanya shughuli zetu kwa amani zote, na viongozi wetu wa nchi wanalitambua hilo na wanatuendo vizuri sana.
Sisi hatuwezi tena kutoka barabarani tukaandamana kupitia vyama vyovyote vya siasa. Kwa hiyo tuwaambie wasithubutu na wasifikirie kwamba wamachinga wanaweza wakaacha kufanya shughuli zao za kutafuta riziki barabarani na kuunga mkono maandamano yao. Hayo yatakuwa kwao ni kazi bure kwetu. Niwahakikishie, lakini pia niwaombe na niwaase wamachinga wangu, asithubutu na wala asitokee mtu yeyote kwenda kuunga maandamano siku hiyo watakayoamua wao kufanya maandamano. Mkiamka asubuhi kutoka majumbani kwenu kama ilivyo ada, muje kuja kufungua biashara zenu na kufanya shughuli zenu kama kawaida.